Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara. Jina langu mimi ni Sabrina Omari, niko na mgeni hapa studioni. Yeye ni mkurugenzi mtendaji katika ofisi ya uwakala wa bima inayojulikana kwa jina la Farmat Insurance Consultant. Jina lake yeye ni Pastor Faraja Msengi. Tutakuwa naye kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati, tukizungumzia mada inayohusu umuhimu wa bima za mali. Karibu sana Bwana Pastor katika studio zetu za Mlimani.
Asante sana Sabrina.
Naam. Kwa kuanza, pengine tunaposema neno bima ni nini hasa tunamaanisha?
Samahani. Tunapoongelea kuhusu bima, ni ujumla tu ya kwamba ni mfumo wa kisheria ambao umerasimishwa kisheria ambao unahusika na kulinda au unahusisha na ulinzi wa biashara au mali kutokana na ule utaratibu ambao umewekwa, kwa maana kwamba yule mwenye mali anatakiwa kulipa kiasi fulani cha fedha kutokana na kanuni ya kukokotoa kile kiwango ambacho anatakiwa kulipa kwenye shirika la bima, unaona, ambayo kutokana na hicho kiwango ambacho analipa na wengine ambao watakuwa wakilipa kama yeye, wanaweka kwenye mfuko mmoja au kwenye pool, ambapo in case mmoja wao akapatikana na janga au kupotelewa kwa mali au kupata hasara, basi shirika la bima husika ambako ametoa huo mchango au ametoa hiyo ada au amelipa hicho kiasi cha pesa kitamfidia, au hiyo shirika la bima litamfidia kiwango cha hasara ambayo ameipata.
Nimeona hapa mada yako imebezi sana kwenye bima za mali.
Okay.
Kiujumla neno bima linamaanisha nini? Bima.
Kama nilivyosema kwamba bima inahusiana na kumkinga mtu na hasara. Sasa hasara ziko nyingi. Inaweza kuwa hasara ya afya yake pia, unaona, kwa sababu kuna watu ambao wanapata shida za kiafya, kwa maana kwamba sasa hapa tunaongelea kwa maana ya bima ya afya. Kama ni issue ya bima ya afya, maana sasa hapa tunaongelea kumfanya mtu awe na ustawi katika eneo la afya, unaona. Kwa hiyo bima ya afya itahusika na ustawi wa afya ya muhusika, kwa maana kwamba in case akapata hitaji la kiafya, anaumwa, ataenda kupata matibabu lakini kwa gharama nafuu ukilinganisha na kama ambavyo angeenda mwenyewe kama mwenyewe akalipa in terms of cash. Lakini kama akipitia bima, ina maana zile gharama ambazo anatakiwa kuingia yeye zitakuwa nafuu zaidi kuliko kama angekuwa hana bima. Kwa hiyo bima inakuwa inamsaidia kwa eneo la kiuchumi, badala ya kuingia au kutumia fedha nyingi, anatumia fedha kidogo kwa ajili ya kupata matibabu ambayo anayahitaji.
Natumai kwa maelezo haya basi mtazamaji atakuwa ameshaelewa kabisa maana halisi ya neno bima.
Yeah.
Na kuna aina ngapi za bima?
Kuna aina nyingi za bima. Kama ambavyo tumeanza kuongea hapa, nimegusia kwa habari ya bima ya matibabu kwa maana ya afya, lakini kuna bima za mali, unaona, kwa maana ya kwamba majumba, magari, unaona, samani za kwenye majumba, za kwenye maofisi, unaona, na kadhalika na kadhalika. Bima iko pana sana, lakini ni ujumla wa mali, ujumla wa maisha, ujumla wa kila kitu ambacho kinamzunguka mwanadamu.
Kwa kuwa sisi mada yetu ya leo inahusu hasa imejikita zaidi kwenye umuhimu wa bima za mali.
Okay.
Je, bima za mali zipo ngapi? Labda kuna aina zake.
Bima za mali zipo nyingi kama ambavyo mali pia ziko nyingi, kwa maana ya kwamba kama nilivyosema kwamba mali ziko nyingi, unaona, Tunapoongelea mali tunaongelea magari, tunaongelea majumba, tunaongelea furniture za ndani, tunaongelea maduka ya biashara, unaona, tunaongelea mpaka mashamba, unaona, tunaongelea mifugo na kadhalika na kadhalika.
Sasa kwa aina hizo nyingi za bima za mali ambazo umeziorodhesha, ambapo mtazamaji kama alikuwa hafahamu chochote, basi nadhani amepata chochote kitu kuhusiana na aina hizo mbalimbali za bima za mali. Sasa katika aina hizo ni aina ipi ambayo ni anashauriwa zaidi aifanye? Yani kama ana mali ya namna fulani, basi anashauriwa zaidi aikatie bima.
Okay, tukitaka kuongelea kwa habari ya ipi bima ya mali ni ya muhimu, tunakuwa tunakosea, kwa sababu lengo la bima ni kwamba ni kumepusha mtu na hasara.
Naam.
Kwa maana nyingine tunasema kwamba hatutaki, lengo la bima halitaki kumfanya mtu akaporomoka, akamalizika, akaondoka kabisa, aidha kwenye biashara au kwenye, yani akapata hasara iwayo yote for unnecessary. Kwa hiyo na lengo la bima haliko katika kufanya biashara na ule muhusika ambaye anaingia mkataba na bima. Lengo la bima ni kumrudisha mtu katika hali yake aliyokuwa nayo hapo mwanzo. Kwa hiyo kama alikuwa na gari lake analikatia bima, in case likapata ajali likaharibika, lengo la bima, la shirika bima ni kumrudisha kwenye hali yake ya mwanzo ya gari yake ilivyokuwepo hapo mwanzoni, ili aendelee na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo ukitaka ukiniuliza kwamba ni ipi bima ya muhimu, mimi nitakwambia kila bima ni ya muhimu. Ila sasa kama tunataka tuweke kipaumbele, yani tuweke kipi, ipi ambayo kama kati ya 100, ipi ya kwanza ambayo natakiwa tunamshauri mtazamaji awe nayo, mimi ningekuambia kwamba ni bima ya afya, kwa sababu afya ya mwanadamu ndio mtaji wa kila kitu.
Naam.
Kwamba mtu akiwa na afya njema, manake anaweza kwenda kufanya kazi, anaweza kaenda akajipatia kipato, unaona, anaweza akanunua nayo magari, anaweza kuwa nayo nini na kadhalika kadhalika, anaweza kaenda kalima. Lakini kama afya yake ni mgogoro, maana yake hawezi kufanya chochote, hawezi kutunza familia yake, hawezi kufanya chochote ameweza kufanya. Kwa hiyo kama nataka kuweka grade au kama kipaumbele cha bima ipi ambayo mtu anapaswa kuwa nayo ni ya afya. Lakini bima ambayo inafuatia kwa uzoefu nilionao mimi ni kwamba ni bima ya nyumba, mali inayohusika au mali ya nyumba. Kwa nini mali ya nyumba?
Naam.
Mali ya nyumba kwa maana hii kwamba uzuri hasa sisi wa Tanzania na Waafrika tunajua namna ambavyo inampelekea mtu au inamchukua mtu mpaka ajenge nyumba. Kila mtu ana experience yake ya kujenga nyumba. Mwingine atakwambia, na walio wengi kwamba bwana, mimi nilikopa hela, unaona, nikajenga nyumba. Mwingine atakwambia nilikuwa nadunduliza mifuko miwili najenga hivyo mpaka ikakamilika nyumba. You see. Sasa hao watu wote wawili hao, aliyekwambia amechukua mkopo kwa ajili ya nyumba na ambaye amekwambia amekuwa akidunduliza kidogo kidogo akajenga, unakuta wote hawa, unakuta thamani ya nyumba ni kubwa, labda imemgharimu milioni 60, milioni 70, milioni 100, milioni 200, milioni 500. Sasa hebu angalia mtu ambaye imemgharimu kujenga kwa milioni 60, and then ghafla inatokea janga labda la moto, nyumba inateketea tikitiki, inamalizika. Maana yake ni kama ameteketeza milioni 60 ghafla, kufumba na kufumbua. Sasa huyu mtu ukianza kumwambia tena ghafla aanze kuitafuta tena ile milioni 60, au uzakuta mtu amejenga nyumba kwa miaka 10, imemchukua miaka 10, lakini ghafla anapoteza ile nyumba. Kwa hiyo unakuta anakuwa amepata hasara kubwa, amedidimizwa kabisa. Haya, tuchukue kwamba hiyo nyumba iliyoungua sio nyumba ya makazi, sawa, ni nyumba labda ya biashara, sawa.
Katika hilo jengo kulikuwa na nini? Alikuwa na biashara yake yenye mtaji wa milioni 80 au milioni 50. Sawa. Imeungua. Maana yake nini sasa unasema huyo mtu maana yake hajui? Ndio hiyo anasema Waswahili wanasema anakosa ghafla mbele, anakosa na ghafla nyuma. Unaelewa? Yani anakuwa hana dira kama pantoni vile. Huwezi kujua mbele, huwezi kujua nyuma. Kwa hiyo anakosa mwelekeo. Kwa hiyo na tunatofautiana katika mwitikio wa matatizo. Unaelewa? Kuna mwingine akipata tatizo atajipa moyo, anasema nitavumilia, niko tayari kuanza upya. Mwingine anaweza akajinyonga, akaona kwamba ndio maisha yake yameishia hapo. Unaona, na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa nini ufikie hatua kama hiyo wakati uko mfumo ambao unaweza ukakulinda na ukakuondolea pressure ya hasara kama hizo ambazo zinaweza zikatokea? Okay, tunayo mifano hai leo. Unaona, soko la Kariakoo liliungua. Imagine wale wafanyabiashara waliokuwa pale ambao walikuwa na nyanya zao, wana vitu vyao mle ndani, mtaji wote umeisha. Haya, fikiria huyo mtu alikuwa na mkopo. Mkopo hauteketei, si ndio? No, nasema hivi, mali imeteketea lakini mkopo haujateketea, maana yake bado uko hai. Utaendelea kudai watu. Utaambia bwana, mkataba wapo ulisema utarudisha, inabidi urudishe. Tunaweza tukakupa muda wa tunaweza tuka extend muda wa kulipa, lakini deni litabaki pale pale. Kwa hiyo unaona mzigo anaokuwa nao mtu, ndio maana nafika mtu anasema bora nijiue, bora ni na kadhalika, lakini huna sababu ya kufanya. Kwa hiyo mimi naweka priority ya kutoka bima ya afya kuja bima ya majengo, kwa sababu inawagharimu watu fedha nyingi. Yaani kuna uwekezaji mkubwa unaofanywa kwenye majengo ambayo kwamba ikitokea janga lolote huyo mtu anakuwa anapata hasara kubwa for unnecessary, na inamdidimiza kabisa, kama ambavyo imetokea pia Karume. Unaona soko la Karume limeungua, kama ilivyotokea kwenye hoteli zingine Bagamoyo kule ziliungua. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba mtu anapelekwa chini kabisa, ni kama anaanzishwa moja for unnecessary. Lakini kama angekuwa amekatia bima tayari anakuwa na peace of mind, anajua kwamba kuna fidia ambayo anaweza kupata.
Naam, tukiachana na hivyo, je, kuna thamani yoyote ya mali ambayo mnakuwa mnaijali au mnaiangalia kabla ya kuruhusu kumkatia bima huyo mmiliki wa hiyo mali?
Yeah, kila aina ya bima ambayo mteja anatakiwa kukata au kujikinga nayo kuna mchakato wake, kuna mambo ya kuzingatia. Sisi watu wa bima tuna kitu tunaita proposal form. Kuna form fulani maalum ambayo iko more detailed, ambayo inauliza kila kitu. Hiyo biashara iko wapi, mtaa gani, inaona hata ile jengo kama ni jengo limejengwa kwa vitu gani, kwa vifaa gani, imejengwa kwa makuti, imejengwa kwa matofali ya block na kadhalika na kadhalika. Unaelewa? Sasa hivyo vyote vinapelekea kumsaidia huyu mtoa kinga kuweza kukokotoa ni kiwango gani ambacho wewe unatakiwa kulipa. Sasa thamani inakuwaje kwenye thamani? Yes, lazima tujue thamani. Lakini kuna njia mbili za kupata thamani halisi ya jengo husika linalotakiwa kukatiwa bima. Kuna wengine ambao wanaweza kukwambia tu we kadiria. Unafikiri nyumba yako inaweza kuwa ina thamani ya bei gani? Sasa kwenye kukadiria kuna shida. Mwingine anaweza kama bana hii, kwa sababu Watanzania sio Watanzania wote walio na uwezo wa kutunza details. Simenti mifuko 5 anaandika hivyo hivyo hivyo, sio wote. Unaona, wengi tu anajenga anajenga na kamilisha, alafu baadaye anakisia hii inawezekana hii imenigharimu milioni 200, lakini inaweza kawa zaidi au ikawa chini. Sasa nini shida ya kukadiria tu? Sawa, ukikadiria shida itakuja kwenye janga likitokea, itabidi waje wataalamu kuthibitisha kwamba kweli hili jengo lililoteketea lilikuwa na thamani hiyo ambayo mmiliki alitaja. Sasa pale panaanza kutokea mabishano, mivutano. Oh, ilikuwa milioni 60, sio milioni 60. Hii, unaona? Sasa ili kuondoa hiyo shida, hiyo mivutano, tunamshauri mhusika mmiliki wa jengo aende kwa wataalamu Wanaohusika na ukadiriaji wa thamani wa majengo. Kwa hiyo wale wakadiriaji wa majengo watatathmini kwamba hili jengo jinsi lilivyo na nini na hivyo lina thamani hii, na huwa wanatoa document kabisa official kwamba document hii inaonyesha kabisa kweli thamani ambayo inapaswa kuhusika na kukatiwa bima, unaohusika na thamani ni hii hapa, inaeleza. Kwa ile document inakuwa submitted kwa shirika la bima ili kwamba in case ikitokea janga hakuna ubishi kwamba jamani, thamani ya jengo langu ilikuwa ni hii, na hiyo thamani ndio naitumia kukokotoa kiwango cha ada ambacho natakiwa kulipa kuhusiana na lile jengo.
Je, vipi kuhusiana na wale watu ambao wao hawamiliki mali kubwa sana, labda wanamiliki simu, tuseme kama hizi simu za iPhone huwa zina bei kidogo, lakini thamani yake huwezi kulinganisha na nyumba.
Ndio, ndio.
Je, hao pia wanaruhusiwa kuja kukatia bima au kuna aina za mali ambazo zenyewe ndio unaruhusiwa kukatia bima, lakini mali zingine hairuhusiwi?
Ndio, ndio. Okay. Okay. Niseme tu kwamba swala la bima na mali gani za kukatiwa bima liko pana sana. Mimi ukiniuliza ni vitu gani vinavyotakiwa kukatiwa bima, nitakwambia kila kitu.
Hata peni.
Hata miwani yako, hata saa yako, sio naelewa, hata peni. Sawa. Sasa ni swala tu kwamba hivyo mnavyotaka kuvikatia bima vinakatiwa katika mfumo upi na kwa namna gani. Lakini kwa mfano utaratibu wa bima hauruhusu kuikatia simu hii kama simu peke yake. Inakwamba na simu hii, sawa, hii simu yangu ni milioni 80, nataka nikatie bima. Hakuna huo utaratibu. Hivi vitu vidogo hivi kama simu, pete, saa, nini vinakatiwa bima, lakini ikiwa muambata na bima nyingine au na kinga nyingine. Kwa mfano, unaenda unakatia, una nyumba yako, unakata bima ya jengo pamoja na vitu vilivyoko ndani, sawa, manake TV na nini, ikiwa ni pamoja na simu yako. Sasa hapo inaingia, unaona eh? Kwa hiyo katika zile contents vitaorodheshwa kwamba katika nyumba hii bwana kuna viti 10, kuna sofa moja, seti moja, kuna mabirika, kuna friji, kuna AC, kuna kadhalika, pamoja na simu na pete na cheni. Sasa zile simu, pete na cheni zitakuwa na kakava kake fulani hivi na kakinga kake, unaona. Na mara nyingi wanaweka kwenye cover inaitwa all risks, unaona, yaani kwamba in case yoyote ikitokea, labda mtu akadokoa akakimbia nayo akaiba au hivyo ikapotea, lakini inakuwa imeambatana na cover nyingine au na kinga nyingine kubwa kidogo, na hii ndogo yake inakuwepo humo ndani, unaona. Lakini vitu vyote vinakatiwa bima, vyote. Na kuna aina zingine za bima ambazo sio zile tu ambazo zimeainishwa katika mavitabu ya bima. Siku za leo unaweza ukakaa mteja akakupa wazo la aina ya bima ambayo unaweza ukaitengeneza na ikafaa kwa ajili yake, unaelewa? Kwa mfano unaweza ukaenda sehemu kwenye taasisi, unaona, ukasema si tunatoa bima za majengo, vifaa, sijui dhidi ya moto, dhidi ya kuibiwa, sijui na nini. Lakini mtu akamwambia bwana, unaonaje kwa mfano mimi nataka nitumie majengo yangu haya, sawa, iwe dhamana ya kupatia mkopo kupitia bima. Ni wazo ile anakuwa nalo yeye. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapokea mawazo kutoka kwa wateja, na ndiko hayo mawazo yanapelekea kutengeneza aina ya bima ambayo haipo hata katika mfumo. Kwa hiyo ukiwa akishakupa lile wazo, kwa hiyo unaenda unalifanyia kazi. Ukishalifanyia kazi, sasa hivi kuna msimamizi wa masuala ya bima kwa commission, unaipeleka kule, ikipata baraka inakuwa ni product moja ya product ambayo unaweza ukaiuza kwenye kampuni husika.
Na njia gani hasa mnazitumia kugundua kama kweli mali hiyo imepata janga? Ukiachana na hizi mali kubwa kama gari, nyumba, majanga yake huwa ni yanaonekana. Lakini tuseme mtu amekatia nyumba yake na vitu kama cheni kama ulivyosema, pete vya thamani, vya madini. Sasa anakuja kusema labda vimeibiwa.
Nyinyi mnatumia njia gani ili kuthibitisha kama kweli vifaa hivi vimeibiwa na ili muweze kumpatia fidia ya mali zake?
Okay, niseme tu achana na hivi vidogo, unaweza ukafika kwamba labda unaweza ukapata tashwishi kwamba ni kweli vimeibiwa, vijaibiwa. Hata magari, sawa, hata magari, kwa sababu gari linapokuwa limepata damage, limeharibika, kuna sababu nyingi za gari kuharibika.
Kwamba anaweza akaliharibu mwenyewe kusaidia.
Yeye mwenyewe anaweza akachukua nyundo akaponda ponda, na kuna kesi nyingi za hivyo.
Kweli.
Unakuta kwa mfano gari kama gari, kuna bima ya ambayo inaitwa bima kubwa au inaitwa comprehensive, sawa, cover, ambayo inajumuisha majanga yoyote yanaweza katokea kuhusiana na hilo gari, ikiwa ni pamoja either likiibiwa au limepata ajali au limeungua moto au hilo gari limeibiwa vifaa, ile accessories. Tunakumbuka sasa hivi kuna mtindo watu wa vibaka wanaingia, anatoa power window na nini hivyo hivyo.
Chomoa chomoa.
Sasa hebu tuchukulie kesi ya kuibiwa accessories. Sawa. Wale watu wanakuja wanachukua kitaalamu, aidha wanakata nyaya, lakini wanavichukua vile vizima vizima. Je, haiwezekani tu mimi mwenyewe nikajigeuza kawa kibaka, unaona, nikachomoa, nikachukua, nikaviweka ndani, nikaficha sehemu, alafu nikaripoti nimefanyaje, nimeibiwa.
Inawezekana.
Inawezekana. Au nikachukua gari langu tu, nimeona kila siku wengine wanasema, ah, wewe bwana wakala bwana, kila siku mimi nalipia mwaka wa 5 sasa sijai kupata ajali, unaelewa, hela yangu inapotea tu hivi hivi, unaona. Kwa hiyo anasema ngoja na mimi nipate kidogo hela ya bima. Kwa hiyo anachukua pale nyundo, anaweza akachukua nyundo kalibonda bonda, alafu akasema nimepata ajali. Hata nyumba, sawa, nyumba bana, hii vipi bana, kule nimeweka inabidi nilipe milioni 200, mimi na nyumba zingine 3, ngoja tu nifanye niichome moto, sio, unaona? Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akatengeneza forgery au akachiti eneo lolote. Sasa swali la msingi ni kwamba unajuaje, unathibitishaje kwamba kweli huyu mtu ameibiwa, gari limeungua lenyewe, sio amelichoma yeye, unaelewa? Au kwa maana kwamba na vitu kama hivyo. Sasa tunajuaje? Mashirika ya bima yanajuaje? Yana mekanizmu zake, sawa, eh? Yana watu wake, yana mifumo yake ambaye imejiwekea ya kujua, ya kuprove without doubt kwamba hii ajali ni ajali genuine na ipi ni ajali isiyo genuine. Kwa hiyo kuna kitengo kinaitwa kitengo cha kitengo maalum ambacho kinahusika na upelelezi na uchunguzi. Lakini kabla hiki kitengo hakijaingia kwenye uchunguzi, unaona, eh? Ndio maana tunashauri kwamba ajali yoyote, janga lolote litakayohusu mali ambayo umeikinga kwa bima ni lazima liwe reported polisi. Kwa hiyo shirika la bima linaanza kufanyia kazi ripoti za polisi, sio maneno ya mteja. Si unaelewa? Kwa hiyo mtu anasema gari yangu imepata ajali, fine, tuletee ripoti ya polisi inayo proof kwamba kweli umepata ajali au umeibiwa au gari yako limeungua moto. Lazima utakuwa umeripoti mahala fulani. Na tunawashauri wateja wetu kwamba wakati wote wanapopata janga lolote, hatua ya kwanza kabisa ni kuripoti polisi. Akisharipoti polisi, anamtaarifu wakala wake, wakala anamtaarifu principal wake au kampuni ya bima husika, ili waanze kujipanga kujua kwamba hiki kitu kimetokea. Unaona? Kwa sababu kuna mtu mwingine unaweza kukuta akapata ajali mwezi wa kwanza, anakuja kuripoti mwezi wa 9. Kwa nini? Unaona? Inategemea. Tunabidi tuangalie, labda itakuwa ni ajali ambayo yeye labda aliumia, alipata injury kubwa na akawa kwenye matibabu, hapo sawa. Unaona? Lakini mtoto amepata ajali ya kawaida alikuwa mzima, kwa nini hajaripoti? Kwa hiyo unaanza kuleta mashaka kwamba inawezekana hili jambo limepikwa au vipi.
Kwa hiyo tukishapata zile ripoti kutoka polisi ambazo zinahusu mambo mengi, unaelewa, and then likipelekwa kwenye kampuni ya bima, nao wenyewe wanaanza kuzichakata, kwanza kujua uhai wa ile bima ukoje na kadhalika, ilikatiwa lini, ililipiwa premium au la, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunapata uhakika kuanzia baada ya kupata ripoti rasmi kutoka polisi. Na hizo ripoti za polisi sio final, unaona, ila ni mwanzo wa kufanyia kazi. Kwa hiyo lakini kuna mechanism zingine nyingi ambazo zitaangalia kuhusiana na kujua kwamba kweli hiyo ajali ni genuine au sio genuine. Hasa kuna kwa ndio maana na huko sasa amepelekea kuna makampuni mengine baada ya kuona kwamba aina fulani ya bima kuna cheating nyingi sana, kuna forgery nyingi, makampuni mengine yalifika mahali akasema sisi hatutatoa tena kinga kwenye eneo hili la mali, kwa mfano bodaboda, unaona, kwa sababu unajua shirika la bima linatoa huduma lakini pia liko after profit. Sasa kama watajikuta tu wanalipa madai, wanalipa madai na hakuna kinachobaki, ni lazima wajiulize mara mbili kwamba kuna nini. Kwa hiyo unaweza kukuta eneo la bodaboda kuna makampuni mengine hawakati kabisa bodaboda comprehensive au bima kubwa, kwa sababu kuna forgery nyingi. Yeye mwenyewe mmiliki wa bodaboda anaamua kuuza, alafu aseme imeibiwa. Unaona, akienda polisi, polisi watapokea ripoti kweli ameibiwa, atachunguza imeibiwa kweli, lakini ukifuatilia haijaibiwa. Unaona, ni mtu tu mwenyewe na kama amejiibia, alafu anataka alipiwe fidia. Kwa hiyo nafikiri hizo mechanism za polisi na vitengo vingine vya ndani vya shirika la bima vipo kuchunguza kujua kwamba je, hii ajali ni genuine au sio genuine.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara. Jina langu mimi ni Sabrina Umari, lakini niko na mgeni hapa studioni. Yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka ofisi ya uwakala wa bima inayojulikana kwa jina la Famat Insurance Consultant. Jina lake yeye ni Pastor Faraja Msengi. Na mada tunazungumzia siku hii ya leo ni kuhusiana na umuhimu wa bima za mali. Nikusihi tu baki nasi kuanzia hivi sasa ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa bima. Naam. Tukiendelea bwana Pastor, je, kuna vigezo gani hasa ambavyo mnavizingatia mtu akija kukata bima ya mali? Awe na sifa zipi?
Okay. Awe na sifa zipi? Awe na akili timamu na awe na umri wa kuanzia miaka 18 kwenda mbele, kwa sababu huyo ni mkataba. Unaona, anaingia mkataba. Hiyo haina mambo mawili, lakini atatakiwa kuleta nini inategemea na aina ya bima anayokata. Kwa mfano, kama anakuja kukatia bima ya gari, anataka kukatia bima ya gari, anachotakiwa kuleta kuwasilisha ili lile zoezi la kumkatia bima liweze kukamilika, anatakiwa awe na kopi ya kadi ya gari husika,
Hati miliki.
hati ya usajili wa ile gari inaitwa registration card. Unaona, kila gari ina hati yake ya usajili inaitwa kadi ya gari, wengi wanasema kadi ya gari. Kwa hiyo anakuja na ile kopi. Kwa nini kopi ya kadi ya gari? Ile kopi ya kadi ya gari ndio inayoonyesha, inayomsaidia wakala kuweza kufanya makadirio sahihi ya kiasi gani anachopaswa kulipa kama mchango wake katika shirika la bima. Kwa sababu kwenye kadi ya gari itaonyesha aina ya gari, matumizi ya gari, ukubwa wa gari na kadhalika na kadhalika. Na siku hizi kwenye mfumo mpya wa utoaji wa huduma ya bima tunaingiza detail karibu zote zilizopo kwenye ile hati ya umiliki wa gari. Lakini kando hiyo anatakiwa kuleta kitambulisho chake, kopi ya kitambulisho chake, aidha cha inaweza kuwa leseni yake ya udereva au kitambulisho cha kupiga kura au kitambulisho cha taifa au pasipoti yake. Tunataka nini kwenye pasipoti au kitambulisho chake? Tunataka kujua moja ya vitu tunavyoingiza kwenye system ni pamoja na mwaka wake na tarehe na siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo itatusaidia hiyo kuingiza hizo detail. Na hasa hivyo ndio vitu vikubwa viwili ambavyo vinapelekea kuweza kukata bima au kukamilisha mkataba wa bima ya gari. Na kama ni nyumba, mali ni nyumba, unaona, na nataka kukatia, maana kwenye bima ya nyumba kuna either jengo na vile vilivyofiksiwa kwenye jengo au vilivyomo ndani, unaona, au mali za huko ndani. Kwa mfano kama nilivyosema, kwenye ndani ya nyumba kuna furnitures, unaona, kuna AC na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anaweza akaja mteja akasema mimi nataka nikatie jengo tu, unaona, jengo la nyumba yangu, lakini vitu vya ndani sitaki kuvikatia. Kwa hiyo akisema tu nataka jengo, kwa inabidi tutamuomba atupe ile hati ya makadirio ya thamani ya jengo lake, kwamba bwana, thamani ya jengo langu mimi ni milioni 80. Kwa hiyo ile hati maalum ndiyo itakayotusaidia sisi kukokotoa kiwango cha ada ambacho anatakiwa kulipa kuhusiana na hiyo bima husika. Lakini kama atakuwa anakatia jengo pamoja na vifaa vya ndani, kwa hiyo tutamuomba atuletee list, inabidi aorodheshe vitu vyote in detail kwamba nina viti viwili official, kwamba kiti cha kiofisi viko 7, unaona, na thamani yake inaandikwa pale. Sasa kwenye thamani tunategemea atupe thamani ya sasa hivi, inaitwa market price. Yaani unawaambia kwamba mteja, kiti hiki kwa sababu sio kipya, unless kama ni kipya, lakini kwa mfano kama kile kiti pale kimeshatumika, sasa unamwambia in case unataka kukiuza hiki kiti sasa hivi au leo, utakiuza kwa shilingi ngapi? Hiyo ndio thamani ambayo inabidi uiainishe kwenye orodha ya hivyo vitu. Kwa hiyo tutamwambia alist hivyo vitu vyote alivyonavyo ndani na thamani yake. Lakini pili, avipige picha. Of course hii kazi ya kupiga picha tunategemea wakala wake afanye hiyo kazi. Unaona, apige picha. Kwa nini apige picha? Kwa sababu in case vikaungua, tujue kweli kwenye hiyo nyumba kulikuwa na aina ya kiti kama hiki. Asije akaleta madai ambayo ni nje ya vile vitu vilivyokuwepo ndani. Anasema kwamba humu ndani nilikuwa na treni. Treni uliwekaje ndani ya nyumba? Kwa hiyo lazima tujue kwamba vile vitu vyote ambavyo ataviainisha na picha zake tuwe nazo sisi wahusika wa bima, ili in case likitokea janga, akisema jamani, nilikuwa na friji ya milango 7, kweli tutafuta hiyo picha ya friji ya milango 7 tuikute. Sijui unaelewa. Kwa hiyo watatuorodhesha list ya vitu vilivyo navyo na market price yake, unaona, atatuletea pamoja na hizo picha. Na hata nyumba tutahitaji pia picha, unaona. Lakini pia tutataka ajaze ile proposal form kama nilivyosema, ambayo ina maswali mengi ambayo yanatusaidia kujua exact hiyo nyumba iko wapi, ni ya nani, ipo mtaa gani, ina rangi gani na kadhalika na kadhalika, imejengewa vitu gani na kadhalika na kadhalika.
Naam, nadhani hapo mtazamaji atakuwa ameelewa vizuri kabisa kuhusiana na sifa ambazo zinazingatiwa pale mtu anapotaka kukatia mali yake bima ya mali. Na utaratibu gani unatumika sasa baada ya mteja ambaye amekatia mali yake bima baada ya kupata majanga? Utaratibu gani ambao anatakiwa afate ili aweze kupata fidia ya mali hiyo?
Okay, sawa. Baadhi ya mambo tumeyagusia. Uliuliza kuna swali lingine hapo kwamba unathibitishaje kwamba kweli haya madai ni ya kweli. Kwa hiyo na kushukuru kwa swali ulioliuliza kwa sababu kwa kuto kujua kwa wateja waliokata Katia bima mali zao kwa kuto kujua procedures au taratibu ambazo wanatakiwa kuzifuata mara wanapopata janga, ndiko ambako kumepelekea wengine pia kutokulipwa fidia. Hiyo ni moja. Na kwa sababu na pale anapoacha kulipwa fidia, anahamishia lawama kwa nani? Kwa mashirika ya bima. Wanahamishia lawama kwa nani? Kwa mawakala wao, na mwisho wa siku wanaona kwamba mawakala, makampuni ni wahuni tu. Wamenichukulia hela zangu, wameniahidi nitalipwa, lakini mbona sijalipwa? Lakini ukifuatilia unakuta kwamba yeye hajatimiza zile procedures ambazo anatakiwa kuzifanya. Sasa kwa tatizo lolote, kwa janga lolote litakalotokea, tunamshauri mteja, jambo la kwanza ni kumtaarifu, kutoa taarifa kwa wakala wake au kwa kampuni husika aliyokatia bima kwamba bwana, mimi nimepata tatizo.
Muda mfupi baada ya kupata tatizo.
Baada ya kupata tatizo. Hiyo ni moja.
Pengine kuna kipindi cha muda labda ndani ya siku ngapi?
Of course sheria inasema kwamba anatakiwa ndani ya masaa 48, maanake ni siku mbili, ndani ya siku mbili at least au ametoa taarifa. Lakini sasa itategemea pia, kama nilivyosema, mtu anaweza kama amepata ajali hajitambui akapelekwa hospitali. Of course huyo atakawia kutoa ripoti kwamba nimepata ajali. Lakini kwa kesi kwa mfano za janga la moto, ajali ya gari imetokea, unaona umeibiwa, ukiibiwa si unajua muda huo baada ya dakika chache tu nimeibiwa, sawa. Kwa hiyo kwa kadri unapopata hiyo taarifa haraka ndivyo unavyotakiwa kumtaarifu wakala wako, na wakala mtaarifu nani haraka.
Haraka.
And then baada ya hapo ukishatoa taarifa, kama umepata ajali ya gari, umepinduka, umegongwa, umegonga, mmegongana, magari 7, 5, magari vyovyote vile, usiondoke eneo la tukio wala usisogeze kifaa au mali iliyopata hilo janga, kwa maana ya gari, mpaka polisi, traffic polisi wao wamekuja na kuchukua vipimo na ripoti na maelezo yote yanayohusiana na hiyo ajali. Kwa hiyo lazima traffic aje apima, kama nilivyosema kwamba shirika la bima wanaanza kufanyia kazi ripoti za polisi na wala sio maneno.
Naam.
Sasa unakuta mteja kwa sababu anajua gari yangu limekatia comprehensive, linagonga, sema mimi sina haja ya mapolisi, mimi naenda zangu, naenda kudai tu bima. Unaona? Sasa ukija bima ukisema gari limepata ajali, nani alithibitisha kwamba ilipata ajali? Hakuna. Anakwambia mimi ndio mwenye miliki, nimepata ajali. Sasa tutathibitishaje? Hata mahakamani inahitaji proof. Sawa. Kwa hiyo tuletee uthibitisho kwamba kweli ilitokea ajali. Kwa hiyo ili kuondoa usumbufu, hakikisha traffic anakuja anapima hiyo ajali ili aandae ripoti itakayomsaidia shirika la bima kuweza kumfidia huyo mtu.
Na mtamlipa fidia ya mali yake kwa kulinganisha na thamani ipi? Yaani, je, ni asilimia zote au kuna asilimia chache ambazo mtamlipa afu zingine labda atajiongezea mwenyewe? Ni mnamlipa kwa namna ipi?
Sasa kwenye mchakato wa malipo huwa kuna mahesabu fulani yanayopitiwa. Of course kama mtu amekinga gari lake kwa for instance milioni 10, ana KST chake hapa amekithamanisha milioni 10.
Naam.
Sawa? Sasa milioni 10 ulioikatia gari leo, ulioithamanisha leo, na ukaja ukapata ajali mwisho wa mwaka, tayari thamani yake itakuwa imeshuka. Unaelewa? Lakini pia kuna condition ya bima au kuna clause ya bima inasema hivi kwamba kwa habari ya utunzaji wa mali iliyokatiwa bima, ina maana hata ule mmiliki anahusika na utunzaji wa ile mali. Kwa mfano tena nikumbuke jambo ambalo watu wengi, wateja wengine wao wanarusha ngumi akiambiwa kwamba kwa mfano shirika la bima linashauri kwamba madai ambayo mteja atataka alipwe nayo fidia, Si chochote kitakachotokea kuhusiana na gari lake. Sawa. Kwa sababu kwa mfano mtu anaweza kaja kwamba gari limekwaruza toka mstari hivi na bodaboda chui. Sawa. Anataka kudai bima, jamani, nataka nilipe fidia hapa, ipigwe rangi hapa. Fine. Lakini kuna utaratibu unasema hivi kwamba katika kila janga litakalo mpata mteja, yeye mmiliki ana kiasi cha kuchangia, cha kucontribute ambacho hakizidi 5% ya kiwango cha janga lililompata. Kwa mfano sasa huo tuangalia kwamba umepata ajali, unaangalia gharama za ukarabati ni 200,000, lakini minimum kiasi ambacho unatakiwa kuchangia wewe huwa sio chini ya 350,000 ambacho unatakiwa kuchangia kwa kila janga utakalo kupata. Sasa kutengeneza ni 200,000, wewe unatakiwa uchangie 350,000. So unaona hizo, hiyo utakuwa unafanya kichekesho, si ndio? Utoe 350,000 alafu akutengenezea kwa 200,000, si kama amekutengenezea kwa hela yako hiyo hiyo, si unaona? Kwa hiyo ndio maana sababu ukiona kama ni kesi ndogo, unaona jambo dogo, limalize tu mwenyewe, kwa sababu pia hata ukilazimisha bima ikutengenezee ikufidie, lakini utakapokuja kuhuisha bima yako kuna penalty. Ile rate ambayo itakayotumika kurenew kuhuisha bima yako itapanda. Kwa mfano minimum rate ya kukokotoa kiwango cha kiasi ambacho unatakiwa kulipa bima, ile premium minimum ni 3.5% ya thamani ya mali yako, una add na VAT ya asilimia 18, ndio unapata kiasi ambacho unatakiwa kulipa kuchangia kwenye shirika la bima. Sasa ukipata ajali kwa ile gari, utakapokuja kuhuisha bima yako haitakuwa tena asilimia 3.5, utauisha kwa asilimia 4. Unaona? Kwa hiyo kwa nini uingie hiyo hasara? Ni bora tu ile jambo lifix, jambo la 100,000 200,000 na fix tu mwenyewe.
Naam, natumai mtazamaji atakuwa ameelewa kuhusiana na swala hilo. Muda hautungi mkono, ila kwa kumalizia tu, je, mwanachama mpya ambaye anajiunga na bima ya mali inamchukua muda gani ili aanze kunufaika nayo? Tunaweza kusema labda amejiunga leo na amekatia gari lake, lakini kesho gari lake likachomwa moto na mkathibitisha kwamba si yeye aliyosababisha hivyo.
Ndio. Ndio.
Je, anaweza kuanza kufidiwa thamani ya mali yake?
Mbona kesho ni mbali? Kesho ni mbali sana. Sawa. Amemaliza kukata bima hapa, amemaliza document yote, amesign. Tena sasa hivi utoaji, mfumo wa utoaji wa bima umerahisishwa sana. Ni wa kidigitali zaidi, yani unaona kwamba unaingia tu kwenye system unafanya, na siku hizi hamna stika, yale mastika kubandika kwenye vioo hamna tena, unaona. Kwa hiyo ukishamaliza pale procedure kwenye system, tayari hiyo bima active, inasoma TRA, inasoma polisi, inasoma wapi, immediately ukimaliza tu. Sawa. Sasa ikishamalizika tu pale, ile karatasi, ile risk note au cover note imeshakuwa printed out, imetoka, hata kama haijatoka, lakini pale kwenye system imeshasema iko active, maana yake gari iko covered. Yaani ile nukta ile ile ikaungua moto, unalipa.
Naam. Na huu ndio
Unalipa. Na labda niongeze hapo kwamba duration, kipindi cha bima za mali ni cha mwaka mmoja. Kwa hiyo kama ukikatia leo, tarehe ya leo, leo ni tarehe ngapi? 27, 27. Kwa hiyo bima yako itaisha baada ya mwaka mmoja, lakini kabla ya siku moja. Kwa hiyo ina maana kama umekatia leo tarehe 27, bima yako itaisha tarehe 26 ya mwezi kama huu mwaka unaokuja.
Naam. Natumai mtazamaji umejifunza mengi kuhusiana na umuhimu wa bima za mali na umeona urahisi wake, na ni nzuri zaidi kwamba ili kuweza kutunza thamani ya mali yako ambayo umekatia bima, kwa sababu utalipwa fidia hiyo pale pindi mali yako itakapopata majanga. Jina langu mimi ni Sabrina Omari, lakini nilikuwa na mgeni hapa studioni ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji katika ofisi ya uwakala wa bima inajulikana kwa jina la Farmat Insurance Consultant. Jina lake ni Pastor Faraja Msengi. Mpaka kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara. Nikushukuru tu mgeni wangu, karibu katika studio za Mlimani na nashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana.